Rais Daktari William Ruto ambaye ndo kinara wa chama cha UDA kwenye muungano wa Kenya Kwanza pamoja na viongozi wengine, tumemsikia si mara moja kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wakisema kwamba upinzani ndio una collude na mahakama kuweza kuderail project za serikali. Kuna uwezekano kwamba upinzani wakashirikiana na mahakama kuzuia serikali?
Kuna uwezekano. Uwezekano huo ni kwamba kama kuna mikutano ama uwiano kati ya wapinzani na mahakama, hilo lawezekana, lakini nadhani kwamba na nikubali kusema kwamba ni wazo finyu na lina umbali sana na ukweli. Ukweli ni kwamba kuna wakati ambapo upinzani utalalamika kuhusu mahakama kwa sababu ya mazingira vile yalivyo. Wajua kila siku mwamba ngoma huvutia kwake.
Uvutia kwake.
Hivyo basi mahakama haiko pale kufurahisha watu, hilo tulikubali. Kwa hivyo huendi mahakamani ili mahakama iweze kukufurahisha. Kumbuka tena mahakama na kuna matokeo mawili, upoteze ama uamuzi ukulenge wewe. Wakati umekulenga utafurahia. Sasa tuko na AFCON, timu zetu zinacheza ambao tunashabikia. Sasa watu hulia kwa sababu umepoteza, watu toka na machozi, lakini tutatafuta visababu, utasema referee hivi, kulikuwa na joto, maji hatukupewa, mambo mengi, ukasema tulipewa hoteli mbaya, lakini kupoteza ushapoteza.
Kweli.
Ukifika pale mahakamani, na ninavyoona kila siku mimi ni kwamba jaribu sana kila kitu kilete mbele ya mahakama, kisha upate wakili ambaye anajua kueleza pale mahakamani, alafu uyaachie mahakimu mwenyewe. Mara nyingine pia unaweza kuomba Mungu kumpa ile wisdom
Ndio.
mahakama, hakimu aweze kufanya uamuzi wa sawia, lakini haki ni vile ambavyo mahakimu amesema. Narudia kwamba haki ni hakimu alivyosema, the pronouncement alivyosema ndo haki inatendeka. Kwa hivyo haki si wewe upendelewe ama mimi nisipendelewe, lakini kutokubaliana mahakama ni kawaida kwa sababu kuna mfumo wa rufaa. Rufaa ya mwisho ikawa ni mahakama ya upeo, Supreme Court. Ukitokubaliana na Supreme Court ni hivi ya kwamba hakuna haki ya rufaa, na rufaa ni kwa Mwenyezi Mungu, siku moja utamwelezea. Lakini ikifika pale tunasitisha mfumo wa rufaa. Hivyo basi lazima ukubaliane na uamuzi wa mwisho. Kwa hivyo uamuzi unaweza kubaliana nao ama ukate rufaa. Ukaendelea kukata rufaa, ikifika siku ya mara ya mwisho, sisi wenyewe ndio tulisema kwamba kuna rufaa ya mwisho ya mahakama ya upeo, sisi wananchi. Kwa hivyo lazima tulikubali hilo. Na pia kumbuka kwamba haki si vile mtu anavyohisi yeye mwenyewe. Haki ni uamuzi utakaofanywa na mtu ambaye hakuwepo wakati mambo yanatendeka, ama makosa yanatendeka, malalamisho yanafanyika. Hivyo kama mahakama haipo pale pa maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tulikubali hilo. Lakini nirudie hivi ya kwamba katika serikali yoyote ya kidemokrasia dunia hii ni lazima mtu yoyote na serikali ikiwa pia inajumuishwa kwamba ikubali uamuzi wa mahakama wakati wowote, isipokubaliana ifuate mikakati ya rufaa mpaka pale ambapo itakuwa imesitishwa ama ni makataa ya rufaa. Naam.